Kibomba na Rumaisa, ukawa unamwapisha Kibomba kama rais mpya, ukisema rais wa zamani.
Amekutukana jana, amesema umekana jinsia yako.
Aya, lakini Richi, Richi, kumbuka kabla ya yote ulikuwa una support Rumaisa na Kibomba kunitukana mimi na Lady Na.
Yeah.
Ah, hata sio kunitukana mimi, lakini mara nyingi yani ulisupport Kibomba anavyomtukana Lady Na. Kwani ukawa unaamini yale maneno wanaokuambia kina Rumaisa na Kibomba? Kwa nini? Wakati mimi najua wewe na Lady Na ni mashogare, yani ni watu mabeste.
Okay, mimi na Redina narudia ni marafiki. Mimi ambacho nachukia anaponipini hivyo akiniongelea, so mimi kinachoniumiza tu napoishiwa nguvu ni wakati sasa naposema amechanganyikana na Muhindi na anajichubua, hapo ndo nachoka.
Ah. Yani wewe Richi, yani wewe kwani kwa sababu babake ni yani Richi.
Sasa nikiona nimepiniwa hivyo, mimi Makonde, mimi nakujaga hivi.
Wewe ni fala. Wapi? Anasema eti kwenye life yako na nani Richi?
Wewe si nilikupigia video? Ngoja.
Unajua unaweza kukuta mtu kwenye life yake kakupini, lakini sio yeye.
No, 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 no. Ngoja. Ngoja.
Yani Richi.
WhatsApp haina filter ika, si ndio? Nilikupigia video mimi mwenyewe kwenye iPhone yangu.
Yaani
Uliniona nilivyo.
eh, lakini iPhone yangu nilikwambia haifanyi video hii, iPhone yangu ina matatizo.
Haya.
Yaani mtu yeyote akinipigia hapa video haifanyi, inakataa, inakataa sijui kwa nini mpaka
Nikakwambia nipe hiyo damu. Yeah. So, sasa mimi unajua the difference between Muhindi na mtu na Mtanzania wa kawaida.
Lakini Richi, ukiniangalia mimi utajua mimi nina asili ya Kiarabu.
Wewe naweza sema yes kwa sababu hata ukiongeza kafilter naweza ona you have no knuckles na huna maana nini. Ni kama mimi unaona I have never breached. So unaona kama hivi nimekuonyesha nimepigwa, unaona?
Ah, mimi naweza nikafanya hivi, hamna filters. Unaona naweza nikafanya hivi.
Unaona nimepigwa, unaona? Nimepigwa but you can see.
Ndio nakwambia, hebu fanya hivi.
You see? Unaona?
Unaona mimi naweza nikafanya hivi. Hivi. Sasa nani hapo na makosa?
Jana unawaambia sasa hivi kwanza unaona hapa kumkomesha.
Matusi ama ngono?
Unaenda unasema kwanza unaenda hospitali unawaambia siwezi kula, siwezi lala, na niko depressed, nikienda watu wanatumia picha, halafu wanaangalia picha ilitoka wapi na nani aliyeiomba, ilikuwa reason gani.
Eh, siwezi kulala. Yeah. Wananicheka.
Wale wote waliosababisha maumivu yako wanataka kukulipa kufuta machozi.
Na ndio maana nikamwambia bi mkubwa, be very careful.
Yeah.
Utajipeleka kule utajitakia matatizo.
Uzuri wa huku hata ukisema uko depressed, useme uweze enda kazini, wanakwambia apply unemployment. Unemployment walipa kwa kila wiki bibi, na ufanyi kazi, sio kama Tanzania.
Ni kweli. Aya, Richi, kuna watu wanasema eti kwa mfano mimi sometimes siendi kazini kweli. Richi, hebu waambie watu kwamba ukiwa Ulaya, mimi niliwaambia watu ukiwa Ulaya, ukiishi Ulaya, kama umeishi Ulaya more than 10 years na umefanya kazi more than 10 years, unakuwaga na zile akiba ambazo zinakuruhusu ukae labda 4, 5, 6 months bila kazi unavitoa pale.
Oh, sio lazima uende. Yes. Hata miezi mimi sina haga, sinaenda Tanzania nakaa miezi 6.
Hata hata mwaka ukitaka, yaani ni akiba zako. Serikali inakuita na kuambia akiba inakaribia kuisha, rudi kazini, ama unaimaliza.
Yes.
Ukiamua unaimaliza, si ni hela yako, unasema na naimaliza hiyo.
Kwanza hata ukirudi, kwanza hata uikaa huku unaweza waambia mi bado sijisikii vizuri, wanakupa food stamp, wanakupa Medicaid, wanakupa na ile general assistance, wanakulipia nyumba.
Eh, yeah. Na sio kwamba eti ni hela zao, ni hela yako ulioifanya kazi, walikuwa wanakukataga pale wakaiweka kama akiba, baadaye ukiwa kwenye pension huko, na unaweza ukaitumia kabla ya pension. Kuna pension alafu kuna ile nyingine. Pension utapata 2 years Arsenal, unaona nchi zingine hadi 2 years unaruhusiwa kukaa kama akiba ipo, lakini
Sasa mfano kama mimi ika kama mimi mimi hawajuaji hao. Mimi ika mimi sikuwa najua upande wa hiyo pesa unasema ya unemployment.
ipo
Alafu siku moja wa tulikuwa tunafanya
only kama ulikuwa unafanya kazi, sio watu msidanganyike mkaenda Ulaya mkaenda kuidai.
ndio nakwambia sasa, nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nafanya, unaona, nilikuwa nafanya kazi na DHS.
Only kama ulikuwa mfanya kazi. Yeah, miaka mingi na nani Richi, unajua unaweza kukuta mtu kwenye life yake kakupini, lakini sio yeye.
Sasa wewe si nilikupigia video, ngoja, no, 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 ngoja ngoja, WhatsApp haina filter ika, si ndio?
Yani Richi,
Nilikupigia video mimi mwenyewe kwenye iPhone yangu, uliniona nilivyo.
yaani eh, lakini iPhone yangu nilikwambia haifanyi video hii, iPhone yangu ina matatizo.
Haya,
Yaani mtu yeyote akinipigia hapa video haifanyi, inakataa, inakataa sijui kwa nini mpaka
nikakwambia nipe hiyo damu. Yeah. So sasa mimi unajua the difference between Muhindi na mtu na Mtanzania wa kawaida.
Lakini Richi, ukiniangalia mimi utajua mimi nina asili ya Kiarabu.
Wewe naweza sema yes kwa sababu hata ukiongeza kafilter naweza ona you have no knuckles na huna maana nini. Ni kama mimi unaona I have never breached. So unaona kama hivi nimekuonyesha nimepigwa, unaona?
Ah, mimi naweza nikafanya hivi, hamna filters. Unaona naweza nikafanya hivi.
Unaona nimepigwa, unaona? Nimepigwa but you can see.
Ndio nakwambia, hebu fanya hivi.
You see? Unaona?
Unaona mimi Mimi naweza nikafanya hivi hivi.
Si ndo nakwambia. That's why I'm telling you.
Niko vile vile. Niko vile vile.
Alafu naweza fanya hivi kama mimi.
Hebu hebu na wewe fanya hivi. Fanya hivi.
Aya.
Eh, basi hatuzuia kuna mi kwapa nimefanyia kwani kwapa si la mwanaume, mwanaume hataki kunyoa, yani mwanaume.
Yeah. Unaona? Kwa hiyo
Inamaanisha leo wewe huna shida na Lady Na kusema kweli. Yaani huna.
sina shida naye. Mimi nikiwauliza kwa nini nikipata tatizo mnaniposti mnapiga kelele, anasema si anasema tuna analyze. So na nikijua hiyo naonaga hata Zuchu analilia ndoa bado anacharazwa. So ndio maana sifuatilii.
Ah, Zuchu mwenyewe alienda kushtaki.
Yeah, na ndio maana naona mimi si block.
Lakini kumbuka pale unaweza ukakuta ni watu wengine wana analyze lakini life ni yake ukamchukulia yeye vibaya. Unaweza nakumbuka aliyekuposti ni nadhani ni Sinyorita na ulishalalamikaga hilo swala.
Yeah.
Yaani ulisema huna shida ya kupostiwa lakini ulisema kwa nini upostiwe wakati una huzuni, yani hauko sawa. Bora watu wakuposti ukiwa uko sawa.
Yeah. Imagine nalia yakiwa mengi. Nikasema haya, twende nyumbani, maana hapo kila kitu tunachokitaka tunakipata karibu. Tukitaka le pombe sio lazima tununue nini na nini, hapa tunaagiza, tumelewa na nini na nini. Unaona, ikabidi oh, nimekuza mtoto wangu wa kwanza ni wakili wewe, huyo ni wa huyo tunamuongelea ni wanne.
Mhm.
Mtu anasema ongea, nimekuza, hawajawahi kuona watoto wao kumbe.
Amesha kuwaona, shawaona.
Huyo anasema nimekuza wewe, huyo tunamuongelea ni wanne, sio wa kwanza ama wa pili ama watatu, kuna mpaka askari hey, kuwapiga pingu watu. Basi so nilipoenda huyo rafiki yangu sasa, huyo mtu akaanza kumwataki.
Mhm.
Ah, nikasema mbona umupige mbele yangu na nimemjua kwa muda wa miaka 10, sidhani kama ni kitu kizuri. Kumbe huyo alikuwa anataka mimi.